Ya, shukuru mechi imeisha, lakini mechi ambayo kama tulistahili kushinda, lakini kama tusingeshinda, lakini pia tulistahili kupata draw. Mechi ilikuwa ngumu, Simba ni timu nzuri, the way wanavyocheza tulijua wanatumia mipira mirefu, tulifanikiwa kuziba njia zao, lakini pia tulifanikiwa kuwadhibiti sehemu ya katikati. Kipindi cha kwanza tukatengeneza nafasi mbili ambazo zilikuwa za wazi, washambuliaji wangu walishindwa kwa makini, wenzetu walipata nafasi moja, wameonyesha ukomavu, wameitumia. Kipindi cha pili tulirudi, tulikuja na mkakati tofauti, kwa sababu tulikuwa tunaona Simba sio wepesi sana, kwamba sio wazuri kwenye kukimbia. Kwa hiyo tulijaribu kubadilisha mpira, kuweka mpira chini, kupeleka sana mipira pembeni, kujaribu kuwachanganya na tulifanikiwa. Tulidominate game. Tulijaribu pia kuangalia tunawapanguaje safu yao ya ulinzi, pia tulijaribu kuwa switch kila njia ambazo tulijaribu kuzifanya, tukafanya pia mabadiliko, tukaongeza washambuliaji wawili. Ilikuwa lengo kuhakikisha kwamba namna gani tunaweza tukapata goli, lakini mwisho wa siku tumepoteza, wenzetu wameshinda, walistahili kushinda.
Pengine mwalimu, ongezeko la mchezaji Steven Sey ambaye pengine Wanadodoma walitarajia kumuona kwenye mchezo wa leo, lakini hawajamuona. Wengine ingekuwa ni suluhisho la mchezo huu wa leo, hasa katika upatikaji wa mabao kwa nafasi.
Yes, kwa uzoefu ambao walikuwa naye na tulikuwa tunahitaji dirisha dogo tuongeze mshambuliaji ambaye ana uzoefu wa ligi ya Tanzania, lakini ambaye anaweza mikiki mikiki. Kwa hiyo imani yangu leo angekuwepo angeweza kusaidia, lakini kuna taratibu zake bado ziko katika hatua za mwishoni, na imani kuanzia michezo ambayo inafuata ataanza kuonekana yuko tayari kwa kucheza.
Mwalimu, unazungumziaje goli ambalo amefungwa golikipa wako Daniel Mgore?
Goli, so miss of communication kwamba huwa inatokea katika mpira, siwezi kumlaumu. Yupo golikipa makocha, tukirudi kwenye mazoezi atalifanyia kazi. Alionyesha utulivu dakika yote. Kwa hiyo ni mistake moja ambayo ameifanya, hauwezi kumhukumu kwa sababu haijatokea tena kama ile, na hii ni mechi kubwa, ina tension kubwa. Kwa hiyo hata ukiangalia kipindi cha kwanza katika dakika 10 za mwanzoni, tulicheza kwenye pressure kubwa sana, lakini baadaye tulivyojaribu ku maintain, kila mtu arudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kwenye mechi kama hii huwaga inatokea.
Asante mwalimu.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli. Tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in! Wow.